Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, tangu kuingia kwa Ibrahim Traore madarakani katika taifa la Burkina Faso, Ufaransa wamepoteza vibaya mno, na ni mambo mengi sana ambayo wameyapoteza kwa sababu Ibrahim Traore ni kiongozi wa mfano. Lakini hasa nataka niongelee kwenye swala la ulinzi kwa sababu Ibrahim Traore ni kila kitu yule mwamba. Lakini nataka kuongelea kwenye swala la ulinzi kwanza katika taifa hili ambalo ni taifa la Burkina Faso, kwa sababu mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea hapo Burkina Faso ambayo kwa bahati mbaya huku dunia inakuwa haijui. Nikurudishe nyuma tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025, Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, alisema kuwa viongozi wa Afrika wanatakiwa wawe na shukurani kwa sababu ya yale tuliyowatendea, kwa sababu ya majeshi yetu, uwepo wa majeshi yetu ambao umekuwa ukiwasaidia kupambana na makundi ya kigaidi. Kwa sababu alisema kuwa wanajeshi wetu walijitolea kiasi kwamba walijitoa hata kufa, lakini viongozi wa Afrika badala ya kutushukuru wanaanza kutulaumu kwa Ufaransa amefanya hivi, Ufaransa amefanya hivi, Ufaransa ni hivi na hivi na hivi. Lakini ile statement haikupita tu hivi hivi. Ibrahim Traore alikuja akaiongelea hiyo. Akaja akasema ni Ufaransa ndo wanatakiwa watushukuru sisi kwa sababu wahenga wetu waliwakaribisha Wafaransa na walipokuja huku wakaanza kufanya vitu vya ajabu. Hii ni kauli ya mtaalam Ibrahim Traore, na wakati ule alisema kuwa wanatakiwa wakiomba, maana ndio kauli aliyoongea, akasema wangetakiwa kuwa wakiomba, yani wakiamka asubuhi kuomba, wasiombe kwa Mungu wa mbinguni, watuombe sisi, yani kwa sababu sisi we are more than a human being kwao, kwa sababu wasingekuwa vile kama isingekuwa ni sisi. Na ninakumbuka usemi wa aliyekuwa rais nafikiri wa zamani, alikuwa anaitwa Jacques, somebody Jacques wa Ufaransa, aliwahi kusema bila Afrika Ufaransa itarudi kuwa ni dunia ya tatu. So maana sisi watuitaga ulimwengu wa giza, si dunia ya tatu, dunia ambayo haijastaarabika. Kwa hiyo huyu kiongozi wa Ufaransa alisema without Africa Ufaransa itarudi kuwa ni dunia ya tatu. Kwa hiyo na kitu kingine alichokuwa amekiongea, kwa sababu kipindi kile nakumbuka Chad walikuwa wanataka kuvunja mahusiano au wanataka kuondoa hizi kambi za nini, kambi za kijeshi za Ufaransa katika taifa la Chad. Lakini wakumbuka Ibrahim Traore alisema mkitaka kuondokana kabisa au kuondoa uhusiano wa kidiplomasia na wakoloni hawa wa Kifaransa, hauhitaji kuondoa kambi za kijeshi tu ndani ya taifa lako, unahitaji kuvunja mikataba. Hapo utakuwa umefanya kila kitu. Lakini ukiondoa kambi za kijeshi alafu bado wako, utakuwa haujafanya lolote. Kwa hiyo haya ndio ambayo Ibrahim Traore alikuwa ameyaongea. Sasa Ufaransa iko kwenye paniki kubwa kwa sababu ya the way ambavyo Traore anavyodili na swala la usalama. Ndugu zanguni, mnaweza msielewe. Mnaona hiki kinachoendelea hapa Kongo. Hiki kinachoendelea Kongo, sasa Burkina Faso kilikuwa ni zaidi ya hiki kinachoendelea hapo Kongo. Kwa sababu Burkina Faso watu walikuwa hawalali ndani kwa sababu ya makundi ya kigaidi yanayoisumbua Burkina Faso. Na bado Mfaransa alilifanya jeshi la Burkina Faso kuwa weak ili yeye aendelee kuwepo pale na aendelee kuchota mali za hapo Burkina Faso. Kwa sababu tunakumbuka 2010 kuna operation ambayo jeshi la Burkina Faso liliweza kuifanya katika kudili na magaidi na likawaweza hawa magaidi. Lakini baada tu ya hicho kitendo, Ufaransa wakamuita mkuu wa majeshi ya Burkina Faso, wakamwambia sasa tunataka hawa washauri wa kijeshi kutokea Ufaransa waingie ndani ya Burkina Faso. Mkuu wa majeshi akakataa kwa sababu mambo haya ya Wafaransa wakati wa Blaise Compaore ndio mambo yalikuwa yanafanyika sana hayo. Sasa huyu bwana alipokuwa serious, kwa sababu by that time tunapoongelea hivyo, ukumbuke Blaise Compaore tayari alishafanya nini, alishaondoka tayari, alishaondolewa. Kwa hiyo ndio maana alipoingia rais mwingine ikawa operation hii imefanikiwa, lakini wakamuita huyu mkuu wa majeshi Ufaransa kuwa tunataka tulete hawa washauri wa kijeshi ambao wawe ndani ya jeshi la Burkina Faso wa Ufaransa, lakini akakataa. Baadaye aliporudi huku, rais na wanasiasa wengine wakampa pressure kuwa hapana, lazima ukubaliane na hiki Ufaransa walichokiongea. Wafaransa walipokuja tena, matokeo yake jeshi hili likawa ni useless.
Likawa ni jeshi la kupiga paredi kwa mujibu wa maneno ya Ibrahim Traore, likawa ni jeshi ambalo hauwezi ukafanya chochote. Haya, unakuta wanauziwa silaha na silaha walikuwa hawauziwi, yani silaha ni lazima zitoke kwa Mfaransa, na Mfaransa alikuwa anawapa silaha ambazo anawauzia bei ghali, alafu ni useless, ambazo sasa lazima waendelee kupigwa na magaidi. Ndipo sasa unaona ilipofika hii 2022 baada ya mtaalam Ibrahim Traore kuweza kupindua ili taifa lililokuwa linaongozwa, maana walifanya mapinduzi 2022 mwanzoni kabisa Januari pale mapinduzi yalitokea walipompindua huyu rais alikuwa anaitwa Christian Kabore. Walipompindua, aliyempindua ni Colonel au anaitwa Kanali huyu, jina lake anaitwa Henri Paul Sandaogo Damiba, na walishirikiana na Ibrahim Traore. Lakini sasa miezi 8 baadaye Ibrahim Traore anaona tena mambo ni yale yale ambayo wamepindua ile serikali, ndio ikabidi sasa Ibrahim Traore mwezi huo wa 8 aweze kupindua na yeye awe kiongozi. Kwa sasa tangu amekuwa kiongozi, tunakumbuka sasa the way ambavyo amekuwa akidili sasa na haya makundi ya magaidi, na kudili na haya makundi ya magaidi, ikabidi baada ya kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa, ikabidi, maana Ufaransa alikuwa haruhusu Burkina Faso kufanya biashara na taifa lolote lile au kununua silaha kwenye taifa lolote lile isipokuwa silaha zote zinunuliwe Ufaransa, na wanapangiwa silaha, tutakuuzia hizi hapa na ni bei ghali, na ukiangalia ni silaha za hovyo ambazo hata hamwezi mkapambana na magaidi. Kwa baada ya Traore kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na Ufaransa, ikabidi awe sasa huru kununua silaha. Sasa hapa ndipo ambapo alinunua hii drones inaitwa Baykar, hii Baykar Inc ya Uturuki, ambayo sasa hii drones kwanza bei yake kwanza ni dola za Kimarekani milioni 30. Maana yake unapoongelea milioni 30 dola za Kimarekani, kibongo bongo zitakuwa ni kama bilioni 77 kununua hiyo drone moja, ambayo drone hii kwanza ina HD camera, alafu drone hii pia inaweza kuona maadui umbali wa kilomita 10,000. Sio mchezo ndugu zanguni. Yaani ina uwezo kuona maadui umbali wa kilomita 10,000 na pia inaweza kushambulia maadui. Hii ni made in Turkey. Hii ni ya Uturuki. Mturuki ndio ameitengeneza hii drone. Kwa hiyo sasa wameweza sasa baada ya kununua hii drone, wameweza sasa kuweza kujua maadui mahali walipo, kwa sababu inaitwa Eye on the Sky. Manake inaangalia, yani ikiruka hivi inaangalia mpaka maadui pale, kama ndio wamejiandaa waanze kuja kuvamia, tayari huku wao wameshajua kupitia hii drone, kwa sababu ina uwezo wa kwenda juu sana. Drone ya kijeshi ndugu zanguni, ina uwezo wa kwenda juu sana, alafu ina uwezo wa kuangalia eneo kilomita 10,000. Sio mchezo, kwa sababu ukiangalia kilomita 10,000 manake ni mbali mno, na tayari wanaweza wakawaona. Sasa hebu niambie, hivi vikundi vya kigaidi unadhani wanafikiria nini? Yani huku wakijua kabisa wanaangaliwa na serikali. Serikali ya Burkina Faso chini ya Ibrahim Traore inawaangalia kupitia hizi drones ambazo sasa wanawaangalia pale vizuri hao watu. Kwa hiyo hii yamekuwa ni mafanikio makubwa sana. Ndio maana kauli ya waziri mkuu wa Burkina Faso anasema kuwa tangu sasa wameanza kutumia hizi drones na kununua silaha kutokea China na maeneo mengine, wamechukua, maana eneo hili ambalo lote lilikuwa limechukuliwa na hawa majangili au hawa magaidi, wameweza kulirudisha eneo, 70% ya ardhi ya Burkina Faso imerudi kwenye serikali ya Burkina Faso. Na kitu cha ajabu zaidi, hawa magaidi walikuwa wana, maana ukumbuke hivi ni vikundi vinaitwa vikundi Islamic Jihadist, ambapo sasa kama nilivyokuwa au kama ninavyoendelea kuongea tena, ukumbuke hawa sio Waislamu, kwa sababu Muislamu wa kweli sio gaidi ndugu zanguni. Hata msaafu wa Waislamu kuna aya inasema kuwa kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, Allah ndiye atiaye uzima. Kwa maana yake hawa sio Waislamu. Maana Muislamu halisi sio muuaji wala sio gaidi, na gaidi wa kweli sio Muislamu. Huyu Giza tu ndio maana yake. Kwa hiyo sasa wamedili na wameweza kurudisha haya maeneo. Maana tukiongea hivi mwingine, oh hapana. Kumbuka hata Ibrahim Traore tunayemwongelea huyu ni Muislamu wa dhehebu la Sunni. Yaani ni Muislamu safi wa dhehebu la Sunni. Mbona hafanyi mauaji? Maana kama ndio ingekuwa Uislamu ni kuua, Ibrahim Traore angeanza kuua yeye mwenyewe. Tena pale amekuwa kiongozi, angekuwa anaua. Sio kweli, hapana. Yaani kuwa Muislamu, ukiona watu wanajiita Waislamu alafu wanachinja watu, jua tu hao sio Waislamu hao. Kwa hiyo hilo tuachane nalo kwanza. Kwa hiyo sasa ina maana 70% ya ardhi imerudi. Na kikubwa zaidi ni kuwa haya makundi ya kigaidi yalikuwa yanamiliki mpaka migodi. Imagine, na migodi mitatu serikali ya Burkina Faso imeweza kuirudisha serikalini kwa sababu ilikuwa inamilikiwa na haya makundi, lakini ni kwa ajili ya hizi drones. Kwa ndo maana Ibrahim Traore alianza kumshukuru kwanza rais wa Uturuki ndugu Recep Tayyip Erdogan kwa kuweka ushirikiano huo ili kuweza kusababisha usalama wa taifa hili la Burkina Faso uwepo. Lakini alipomshukuru, aliwashukuru pia na wananchi wa Burkina Faso kwa mchango wao mkubwa sana wa kifedha ambao wamekuwa wakichangia kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Burkina Faso na kwa ajili ya usalama wa Burkina Faso. Sasa raia wanalala ndani, watoto sasa wameanza kwenda shule na maendeleo mengine yanaendelea kufanyika, kwa sababu mwanzo isingekuwa ni rahisi kuona watu walale ndani kwa sababu ya haya makundi ya kigaidi. Maana mnaweza mkalala, magaidi wakaja usiku wakachinja, wakalawiti, wakabaka, wakapora vitu, alafu wakaenda tena mtaa mwingine. Kwa hiyo watu walikuwa hawalali ndani. Ungeshangaa kukuta sokoni vitu vipo lakini watu hamna, kwa sababu wangeweza kuvamiwa saa yoyote ile. Kwa ndio maana unaona watu wa Burkina Faso wanampongeza sana Ibrahim Traore. Lakini Wafaransa wanavyolalamika, it means wao ndio walikuwa wanafadhili haya makundi ya kigaidi, na makundi haya yalikuwa na faida kwao, kwa Wafaransa, kwa sababu the way makundi haya yalivyokuwa yana destabilize amani ya Burkina Faso, maana yake ni kuwa ndivyo ilivyokuwa inawaruhusu Wafaransa waendelee kuwepo pale na kambi zao, kwa sababu kumbuka, Mfaransa alipoyapa haya mataifa uhuru bandia, alafu alivyoondoka alihakikisha kila mahali ameacha kambi za kijeshi. Kila mahali alihakikisha kambi za kijeshi ameacha kwenye haya mataifa, ili kuendelea kufanya nini? Kuendelea kuchota rasilimali pale na kuendelea kutawala hilo taifa. Ndio maana hiyo inaitwa neo colonialism, ukoloni mambo leo. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni sana.